Zoezi la kutembelea zahanati tofauti katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe linaendelea, na nipo katika zahanati ya Mlowo, zahanati ambayo imepokea fedha za mradi wa SRWSS. Fedha hizi zimetumika kwa kiasi kikubwa katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na kukamilisha miundombinu ya vyoo bora, lakini pia miundombinu ya maji ambayo hususani inaweza kusaidia kuepusha maambukizi ya maradhi tofauti katika maeneo haya kwa watumishi wa afya, lakini pia kwa wateja wanaokuja kupata huduma katika eneo hili. Karibu tukamsikie mganga mfawidhi wa eneo hili, yeye atuambie walipokea fedha muda gani, lakini pia walifanikiwaje kukamilisha mradi huu katika eneo hili. Hali kadhalika utaungana na mganga mkuu wa wilaya hii ambaye yeye aweze kutuambia jinsi ambavyo mradi huu umekuwa na tija katika eneo hili. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Ungana nasi leo.
Kwa majina naitwa Zawadi Injinile, mganga mfawidhi zahanati ya Mlowo. Kwa mwaka wa fedha 2019 2020 tuliweza kupokea kiasi cha shilingi milioni 20 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa vyoo na mfumo wa maji, ambao mradi huu tumeweza kuutekeleza na kuukamilisha kwa 100%. Kwa hiyo umuhimu wa mradi huu umeweza kutusaidia kuweza kutoa changamoto kwa wananchi wetu, ambao changamoto tulikuwa tunaipata sana ni ukosefu wa vyoo. Tulikuwa hatuna vyoo hapo awali. Kuna choo tulikuwa tunakitumia kiko pale ambacho kilikuwa kina tundu moja, alafu ni choo kidogo sana ambacho kilikuwa kina mazingira ambayo si mazuri kwa wateja tunaowahudumia. Kwa hiyo mradi huu umeweza kutusaidia kuboresha huduma kwa wateja wetu na kuongeza idadi ya wateja zaidi. Kwa hiyo mteja anakuja hapa akitegemea anapata huduma bora, vyoo safi, na anakuwa na uhakika na yale majibu ambayo anayapata. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita pia kwa kuweza kutuona sisi hapa wanamlowo na kuweza kutusaidia kiasi hicho cha fedha ambacho tumeweza kutekeleza na kujenga matundu 6 pamoja na bafu kwa ajili ya wajawazito wanakuja kujifungua. Kwa hiyo tumejenga choo kile pale cha watumishi, tumejenga pia choo cha wagonjwa wanaume na wanawake, lakini pia pamoja na choo cha walemavu, lakini pia tumejenga na choo cha wajawazito pamoja na bafu. Kupitia huo hicho kiwango cha fedha ambacho tuliingiziwa milioni 20 ndicho hicho tumeweza kununua hivyo vifaa vya maji na kuweza kufunga mfumo wa maji chooni pamoja na kwenye vyumba vya zahanati. Ninapozungumzia vifaa vya maji namaanisha masinki pamoja na mabomba kwa ajili ya kusupply maji kwenye hivyo vyumba vyetu. Lakini pia tumeweza kufunga mfumo wa maji kwa ajili ya kunawa wateja wetu pindi wanapofika katika kituo chetu kwa ajili ya kupata huduma. Lakini pia hii imeweza kutolea changamoto hata kipindi cha kulipozuka ugonjwa wa corona, wateja wetu walikuwa wakifika hapa wananawa moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wowote. Ndio.
Kwa majina naitwa Dr. Mponjoli Nelson Mwangosi, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Mbozi. Kwanza ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye katika sekta yetu ya afya ameona inafaa kuweza kuwa na sapoti kubwa katika kampeni ya usafi wa mazingira kitaifa na hata ikatufikia huku kwetu Mbozi, ambapo katika mwaka wa fedha wa mwaka 2021 tuliweza kupokea fedha kama zaidi ya milioni 220 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya vyoo na usambazaji wa maji katika majengo ya kutolea huduma kwenye zahanati zetu ambazo tuko nazo kwenye halmashauri yetu. Awamu ya kwanza mwaka wa fedha wa 2020 na 2021 tulifanikiwa kupata fedha hizo kwa ajili ya zahanati 10 kuboresha hiyo miundombinu ya vyoo, ambapo katika zahanati hizi zote 10 tayari tuliweza kumaliza na kuboresha hivi vyoo, ambapo mmeona huko kwenye vituo kama Mlowo, Hezia, samani ni Mlowo, Ruanda, Karasha, Sasa hivi tena katika awamu ya pili tunavyo vituo vya Igamba pamoja na Haraka na Itaka. Hawa tayari wameshakamilisha na hivi vyuo viko katika hatua ya kutumiwa sasa hivi. Mimi kwa upande wangu ndani ya halmashauri nitoe rai kwa maana ya wananchi wote wa halmashauri ya Mbozi kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na choo bora kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaepuka magonjwa ambayo kimsingi hayapaswi kuwapo kwa sababu tu ya kutokuwa na choo. Kwa hiyo hili linaweza likasababisha kuathiri sana uchumi wa familia, lakini na halmashauri na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuhakikisha kwamba vyoo vinakuwepo katika kaya zetu, manake linatuonyeshea ni namna gani katika jamii yetu watu wamestaarabika.